Tumekuwa watu ambao ni wa heshima, lakini kufikia sasa tumeangalia tukaona tumesahaulika. Hawatukumbuki ya kwamba sisi ni viongozi ambao walikuwepo na bado wanaweza kuwa pia pale pale. Kwa hivyo ndio tumesema hivi, tumesema county government watutambue na watuweke mahali petu ambapo tunafaa kuwa. Tumeona hata kwa mikutano hawatutambui vile ambavyo tunatakiwa kutambuliwa. Tumeona wakitambua vikundi vingine vyote. Kuna vikundi vya wamama, kuna vikundi vya Council of Elders, kuna vikundi vya wale wengine hata walemavu, lakini kukija kwa former leaders, former councillors na former MCAs, hata kiti ya kukalia peke yake hatupati.
Tunahitaji serikali tuangalie, itupatie pension yetu, councillors na MCA. Watupatie pesa yetu venye wabunge wanaendaga wakiwa wamefurahi nyumbani, hata sisi tunataka kwenda tukiwa tumefurahi. Kwa sababu waheshimiwa, ukikuta councillors, ukikuta MCAs, hata kwa sababu watoto bado watu wanahitaji kuwa wakienda kwake watapata msaada fulani, hakuna kitu atatoa. So ukikuta wengi wetu wameingia katika, wako na shida mingi sana, na walikuwa leaders, walichaguliwa. Kuna jambo ambayo tulichangia kwa hii county tukiwa waheshimiwa, tulifanya moja mbili tatu ambayo itaonekana iko. So tunataka tutambuliwe kwa wakati huu tukiwa viongozi.
Hata siku hizi tukienda mikutano, hakuna mahali si tunapangiwa tunakaa, tunaenda simama kama tu raia, hakuna heshima, na tunataka tuheshimiwe. Si tumeongoza watu pia, na bado tuko na supporters pia, na hata ile viongozi wako si tumechagua pia. Kwa hivyo tunataka pia tuwe na heshima, iwe sisi tunaheshimiwa pia.